Nataka tu nikwambie neno moja hapa.
Waambie.
Tunaanza kwa kimombo.
Tuambie.
God removes.
Eh?
God removes to repress.
Eh.
Mungu anaondoa ili aweke mbadala. Mjanja, wewe ambaye uko pale Dodoma na unahitaji huduma ya chakula kizuri, malazi, sehemu nzuri ambayo unaweza ukapaki usafiri wako, iwe ni gari, iwe ni bajaji, iwe ni usafiri wa bodaboda, unahitaji kwenda kupata sehemu nzuri ya kufanya parking pale kwa ajili ya usalama wa chombo chako cha usafiri, waone pale 5G Hotel.
Yes. Eh. Eh. Ndio. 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 Eh. Mm.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Karibu sana siku ya leo ya Januari 15 ya mwaka 2025. Naitwa Olivia Moses, bila kusahau ni naye hapa Bwana Damiano Haule, na nyuma ya kamera pale tunaye director Majan.
Mm. Yes. Mm. Director Majani huyo.
Ndiyo, ni siku nyingine tena.
Ndio.
Mambo, unaendeleaje?
Niko poa kabisa. Safi swadakta wa swadakta. Wewe vipi?
Niko poa, salama kabisa, buheri.
Za tangu jana. Familia iko vizuri. Sawa. Tuondoke.
Kwa kwanza kabisa, una magazeti gani hapo?
Ndio. Mimi nimekamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru na gazeti la Nipashe.
Hapa nina Habari Leo, nina Majira pamoja na Mwananchi.
Ehe. Tuondoke.
Tukianza na gazeti la Habari Leo, tunaambiwa Mwigulu abana ajira kwa wageni.
Sawa. Waziri Mkuu hapo hapo uliposhikilia hapo, weka msumari hapo.
Ndiyo. Usiachilie.
Ah, ndio.
Ndiyo. Ehe, hii habari hapo utaipata kwenye kurasa namba 2.
Ehe. Sawa.
Lakini kwa kusisitiza, huyu waziri mkuu alisema kwamba ikitokea basi mgeni amepata kazi hapa nyumbani, basi iwe ana taaluma ambayo mzawa hana.
Ndio. Tanzania.
Lakini kama mzawa ana taaluma hiyo, basi hakikisha kwamba mzawa anapata ajira.
Eh. Kipaumbele ni Mtanzania kwanza.
Kipaumbele ni Mtanzania kwanza, sio wageni.
Hiyo imekaa poa sana. Yes.
Ndiyo. Kwa ukubwa kabisa na wingi wa habari hiyo utaipata kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti la Habari Leo.
Ehe.
Mabasi ya mwendokasi 50 kuingia nchini leo.
Mm.
Habari njema hiyo. 49 yaliyoko bandarini kuanza safari wiki ijayo.
Ehe.
Utapata kwenye kurasa namba 2 habari hiyo kwa kina. Mbolea ya ruzuku tani 16,500 yasambazwa nchini.
Ehe.
Utaipata pia kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Amshukuru Rais Samia kumlipia matibabu mtoto wake.
Mhm.
Ni nani huyo aliyemshukuru Rais Samia?
Eh.
Utaipata kwenye kurasa namba 3.
Sawa.
Habari Leo kwa kumalizia kwenye upande wa afya tunaambiwa JKCI yahitaji bilioni 1.6 upasuaji watoto 420 wasio na uwezo.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Utaipata kwenye kurasa namba 4 kuijua kwa kina hiyo habari kutokea pale Jakaya Kikwete kwenye kitengo cha moyo.
Sawa sawa.
Kunani hapo kwako?
Gazeti la Nipashe Oli limeonekana hapa na picha, habari picha kwa maana.
Ndio.
Anasema vurugu Oktoba 29. Washtakiwa uhaini waugua mahabusu. Ehe, wameugua mahabusu washtakiwa hao ambao wako kesi ile ya uhaini. Yadaiwa wamo watoto. Gharama za tisha familia zao. Kesi yatajwa bila washtakiwa kufikishwa mahakamani. DPP atakiwa kutekeleza maelekezo ya rais. Maelekezo si unayajua Oli?
Ndio.
Tuna haja ya kuyarudia tena?
Hamna haja.
Si yameshatolewa na Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Sawa. Hatari mpya tiba ya methadone kwa waraibu wa dawa za kulevya. Nipashe huyo anaangavu hivyo. Utata waibuka mtuhumiwa kujinyonga selo ya polisi. Selo ya polisi mtuhumiwa anajinyonga jamani.
Mambo yasiwe mengi.
Jamani, jamani. Hatari. Mchengerwa ataka tehama katika tiba hospitalini kuwe kama hotelini.
Wewe?
Huduma zote zile classic VVIP, yani kuwe kama hotelini.
Hotelini.
Kwa kumalizia hapa Oli,
Ndio.
Neema nyingine, gesi asilia nchini ikitabiriwa kuongezeka Mtwara kule bondeni kule.
Uchumi huo.
Yes, uchumi huo. Lakini namalizia hapa, ACT na Chadema washika usukani wa kamati nyeti bungeni. Nimemaliza Oli na gazeti hili la Nipashe.
Asante sana. Kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa bandika bandua mawaziri ya tikisa.
Asante. No, okay.
Kurasa namba 4 utaipata. Mambo ya ndani, mambo ya nje, ulinzi, maliasili na utalii. Kaa la moto kwa vigogo, wengi wanaachia kijiti ndani ya miaka 2, wachambuzi wataja kiini cha tatizo. Kwenye habari picha hapa tumeona hapa kuna picha za mawaziri kwenye kurasa namba 4.
Okay. Sawa.
Saa 72 ngumu za ACT kuingia kuitosa SUK. Habari hiyo utaipata kwenye kurasa namba 6. Vigogo wapya wapewa rungu kamati bunge. Utaipata pia kwenye kurasa namba 13.
Okay.
Tunaambiwa hapa sintofahamu mtuhumiwa akijinyonga mahabusu.
Ehe. Nakwaje hiyo jamani?
Bado kesi itakuwa ndefu sana. Mpaka sasa amalize kutumikia kifungo, sio
Ila watu wanatumia uamuzi mgumu hadi.
ila hilo ni pepo hilo. Kuna kurasa namba 5 hapo.
Sawa. Sawa.
Kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa mbinu kukomesha ukeketaji biashara haramu ya viungo.
Ndio. Ehe. Okay.
Kwenye kurasa namba 14 utaipata hapo kwenye gazeti la Mwananchi. Kuna hapo kwako?
Sawa. Gazeti la Uhuru.
Ndio.
Mwigulu apigilia msumari. Piga msumari, piga msumari, piga msumari.
Ongelea.
Unagongelea.
Ndio.
Ehe. Mambo yameshakuwa mambo, ni mambo ya ajira hayo. Na mambo ya kiuchumi. Moshi mweupe uwanja wa ndege Msalato. Sasa kama moshi mweupe Msalato bwana, ina maana uwanja unakaribia kumalizika, sio?
Ndio.
Uwanja wa ndege wa kimataifa. Na ule ukikamilika hall ndio utakuwa uwanja wa kwanza mkubwa Afrika Mashariki hapa.
Okay.
Yes, ukishakamilika kwa 100%. Kwa maana uchumi kwa mandege yatatua kule sasa.
Uchumi.
Dr. Samizi akoleza moto bima ya afya kwa wote. Wewe upate bima, mimi pia nipate bima. Director naye apate bima.
Upate bima.
Na wewe pia mtazamaji wetu pia upate bima.
Usikose bima. Upate bima.
Koleza moto hapo, vitu vitokee.
Kabisa.
Vitu vitokee. Lakini kwa kumalizia hapa, amani Tanzania ya wakosha DRC. Watu wanajiuliza maswali, imekuwaje?
Imekuwaje? Mbona amerudi kama mwanzo?
Vipi? Vipi? Maswali ni mengi.
Watu waliomba, mashehe walitoa dua.
Hatari. Hata taasisi zetu za dini hizi zimeshirikiana vyema kuhakikisha amani imetawala nchini.
Tumesimama.
Yes, Wakenya waipigia saluti Benki Kuu. Saluti Benki Kuu. Piga saluti Oli. Yes, Benki Kuu. Nimemaliza Uhuru. Kwako una nini huko?
Mimi hapa nimeshika gazeti la Majira.
Ndio.
Mwigulu, kazi wanazoweza wazawa wasifanye wageni.
Leo Mwigulu amezungumza sana.
Hivi ushawahi kutamani kupiga kigelegele? Ushawahi kutamani kupiga kigelegele? Ushawahi kutamani kupiga kigelegele?
Hiyo tunapigaga hiyo, tukichezaga masebene yale.
Ataka wizara zinazohusika na masuala ya ajira zisimamie kikamilifu utekelezaji wa sheria, awaonya wenye nyumba wanaopangisha raia wa kigeni.
Ndio.
Habari hii utaipata kwenye kurasa namba 4.
Sawa.
Mtu tu hata hajui mtu katoka taifa gani, afu anapangisha tu.
Toka wapi? Anampangisha tu.
Afu sasa akipangisha yule anamwacha na yule aliyepangishwa anampangisha mwenzie. Hatari hiyo.
Mtihani huo. Sawa.
Sana. Tanzania Indonesia kuimarisha ushirikiano. Kurasa namba 4 utaipata hapo. Waziri mkuu akutana na balozi wapi? Waziri mkuu akutana na balozi wa Japan. Kurasa namba 4 utaipata pia. Mabishano ya kikatiba yateka kesi za wagombea ubunge ACT. ACT kwa moto napo.
Mambo si mambo.
Kurasa namba 4 hapo.
Hatari, hatari kweli kweli.
Haya. Taasisi zatakiwa kuingiza mkakati wa kitaifa katika mipango. Kurasa namba 3.
Sawa.
Norand ashauri Watanzania kupima afya. Jamani, tupime afya ni muhimu.
Afya kupima ni muhimu.
Ukijisikia kichwa kinauma nenda, inaweza ikawa hata ni pressure ya kichwa. Kuna pressure ya kichwa?
Kabisa. Nadhani inaweza yani hiyo sio kama inaweza. Hiyo ipo. Sasa si mawazo Oli.
Kurasa namba 2 au ndio depression hizo.
Januari, Januari bwana.
Kabisa. Trump kuchukua hatua kali ikiwa Iran itawaua waandamanaji. Kurasa namba 19.
Hatari.
Na kwenye gazeti hili la Majira kwa kumalizia hapa, tunaambiwa miaka 4 ya Rais Samia yaleta neema kubwa Kaliua. Tabora hiyo.
Ni Tabora hiyo.
Kaliua iko Tabora.
Okay.
Sasa anasema Rais Samia yaleta neema, miaka 4 ya Rais Samia yaleta neema kubwa Kaliua. Utaipata kwenye kurasa namba 16 uweze kujua ni neema ipi anayozungumzia hapa huyu mwana Majira.
Sawa.
Karibu kwenye habari za michezo.
Habari za michezo Oli, bila kupepesa macho, bila kung'akanaka. Winga huyu bado kidogo, bado kidogo. Anasema hivi ni Msenegali. Kwani nyie mnasajiligi wapi? Nyie si mnajifanya mnaenda Uganda kuchukua? Sisi tunaenda Senegal sasa. Ni Msenegali. Wengine watatu watajwa Simba.
Okay.
Wengine watatu.
Watatu.
Dirisha hili la usajili tutaelewana tu.
Usajili unaekaeka eh?
Usajili unaekaeka. Habari nyingine Oli inasema Singida Black Star yaliamsha mapema.
Ndio.
Yaliamsha mapema. Niamshe.
Acha, acha, acha.
Singida waliamsha. Presha mashine tano mpya Yanga. Bwana wewe bwana. Hapo hivi kwa nini unatufanyia hivi? Mambo Oli yanazidi kuwa matamu. Watu tu wamalize shughuli zao, hii AFCON nayo iishe, watu warudi kwenye ligi huku bwana NBC, tuone masasamba sasamba ya ligi kuu NBC yakoje.
Ndio.
Hapa habari picha Oli imemuonyesha kocha wa Yanga.
Eti.
Yuko hapa. Kocha wa Yanga apigilia msumari. Sasa usije ukawaambia sasa.
Asiwaambii.
Sawa.
Hiyo ni siri yangu.
Sawa. Formation 4 za Carrick ziko wapi? Ziko kwa Mwanaspoti hapo. Lakini kwa kumalizia nasema Madrid ikimvutia waya, vuta waya, vuta waya, vuta. Piga simu. Waya kopo inamchukua. Yaani Madrid wakiamua kumpigia simu Jurgen Klopp awe kocha Madrid, inamchukua.
Imeisha hiyo.
Yaani hamna shida hapo yani. Lakini naomba niwaambie watazamaji wetu ambaye wanatutazama pale, iwe ni familia, iwe ni mtu mmoja mmoja, nikwambie kwamba jana nusu finali Total Energies Africa Cup of Nations 2025 nchini wapi?
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Morocco. Senegal ametinga finali mara baada ya kumfunga Misri kwa goli 1. Sadio Mane akifanya hivyo hivyo kama alivyofanya 2021.
Sawa sawa.
Yes, Sadio Mane amefunga jana kama ambavyo waliofunga Misri 21 wakatoa ubingwa huu Total Energies Africa Cup of Nations.
Sawa.
Baadaye majira ya saa 5:05 pale Morocco waliingia dimbani kucheza na Nigeria. Nigeria alikubali kichapo kwa mikwaju ya penalty.
Sawa.
Yes, watu walicheza boli kweli kweli jana. Kwa hiyo yes, walisakata kabumbu.
Walisakata kabumbu.
Kwa hiyo finali sasa ni Senegal na Morocco. Je, ni nani kutoa ubingwa wa Total Energies Africa Cup of Nations 25?
Beti. Beti.
Sawa.
Asante.
Wewe una maoni gani? Nani anakwenda kutoa ubingwa huu mwaka huu? Oli yeye mimi ameshaniambia yeye ni Morocco, mimi ni Msenegali.
Okay.
Tutakwenda kuona. Oli, nimemaliza kwenye habari za michezo hapa.
Asante sana.
Ndio.
Ulikuwa magazeti gani kwa siku ya leo?
Nilikuwa na Nipashe, Uhuru na Mwana Sport.
Nilikuwa na Mwananchi, Majira pamoja na Habari Leo.
Okay.
Mimi nataka tu nikwambie neno moja hapa.
Waambie.
Tunaanza kwa kimombo.
Tuambie.
God removes. God removes to repress.
Top top.
Mungu anaondoa ili aweke mbadala. Na mbadala huwaga ni beta zaidi.
Okay.
Kwa kama kuna kitu kimeondolewa kwako, hiyo ni ajira, biashara, mume, mke, mchumba, rafiki, mnamuita BFF, best friend, ameondoka kwenye maisha yako. Unaona kabisa wewe, yani unaona kabisa moyo wako wewe ulikuwa tu una amani naye, lakini ameondoka tu from nowhere.
Hapo kwenye mchumba hapo. Okay.
Basi kumbuka kwamba hiyo ni God removes. Sasa anaenda kukurepress.
Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na pressure sasa, nitulie.
Usio na pressure. Usio na pressure.
Nitulie. Sawa, natulia Oli.
Wewe endelea kuamini mchakato wa Mungu kwenye maisha yako.
Sawa.
Ndiyo, Mungu anaondoa ili akuletee mbadala ambao ni beta zaidi.
Na kizuri zaidi.
Ndiyo.
Sawa.
Yalikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo. Olivia Moses, Damiano Haule, nyuma ya kamera pale tunaye director Majan. Tukutane siku ya kesho ya Januari 16, bila kusahau tumeshaukata mwezi. Tayari tuna siku ya 15 toka tumeanza mwaka.
Januari inakwenda taratibu.
Taratibu sana. Alafu mwaka kaa sio mgeni.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.